Tulijifunza vipengele viwili muhimu. Kipengele cha kwanza kilikuwa kinahusu unyakuo. Tuliona nini maana ya unyakuo? Tuliona nini maana ya unyakuo? Tuliona kwamba unyakuo ni tukio ambalo litahusu Yesu Kristo kulinyakua kanisa. Na tunaposema kunyakua kanisa, tunamaanisha watu waliozitubu dhambi zao. Haleluya. Tunamaanisha wale waliozitubu dhambi zao, wale waliompokea Yesu. Na ninataka niwatangazie wapendwa kwamba kipindi tulicho nacho ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu anashuhudia kwamba tunatembea katika siku za mwisho. Haleluya. Roho Mtakatifu anashuhudia. Ukiingia kwenye mitandao unaweza kukuta kwamba kuna wimbi kuna wimbi ambalo limeinuka ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo ya watu. Watu wanatamani kumtangaza Kristo. Leo tumeona viongozi wakubwa kabisa katika serikali wanatangaza habari za Yesu kuwa bosi wao. Bwana asifiwe sana. Ni jambo ambalo tumekuwa hatuja experience, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alishashuhudia kwamba siku za mwisho injili itahubiriwa kwa kila kiumbe. Kwa hiyo watu ambao hawawezi kufikika kirahisi, kuna jinsi ambavyo injili imeanza kuwafikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliona kwamba unyakuo ni kitendo ambacho Yesu Kristo atakuja pamoja na malaika na wale waliokoka na wale waliokufa katika Kristo watanyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Lakini kipengele cha pili ambacho tulijifunza kipengele kinachokuja kwa njia ya swali. Je, kanisa la Kristo litanyakuliwa lini? Sasa katika kipengele hiki tuliishia kuona kwamba hakuna ajuae siku wala saa. Lakini hapo katikati tumepewa angalizo, tumepewa mwongozo namna ambavyo tunapaswa kuenenda. Katika kisiwa cha Patmo Yesu alijifunua kwa Yohana. Katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11 akamwambia naja upesi. Anatuambia sisi hapa, anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoishi katika maisha ya wokovu, Mungu au Yesu Kristo ametuasa, amesema tushike kile tulicho nacho. Na kile tulicho nacho ni kitu gani? Ni wokovu, wala sio Kristo. Haleluya, haleluya. Kile ambacho anasema tukishike sio Ukristo. Yesu anataka tushike wokovu, kwa sababu duniani Wakristo nafikiri ndio wengi kuliko madhehebu mengine au kuliko dini nyingine. Wakristo ni wengi, haleluya. Lakini Wakristo wengi hawashiki kanuni za neno la Mungu. Na tunapojifunza haya mambo yanayohusu mambo ya siku za mwisho, yanatutia moyo au yanatutia nguvu sisi ambao tuko katika imani ya wokovu, ili tuweze kujitahidi kushika sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yakobo, tulisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 8. Yakobo anawatia moyo, anasema nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Kristo kuna karibia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tuliokoka tunapita katika vipindi vigumu, tunapita katika vipindi vya majaribu, na haijalishi kipindi unachokipitia ni cha muda gani. Yakobo anasema vumilia. Bwana tusaidie sana. Sasa kwa wale waliokuwepo wanakumbuka tulizungumza maneno mengi.
Lakini leo tunaenda katika kipengele cha tatu kinachokuja pia katika mfumo wa swali. Amen. Kipengele cha tatu kinakuja katika mfumo wa swali. Ni siku ama mchana Yesu atakuja? Yesu atakuja mchana au usiku? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unapokuwa mwanafunzi ni lazima uwe mdadisi. Ndio maana kunakuwa na vipindi vya kufanya tathmini, kuna vipindi vya nini? Kwenda field kufanya mazoezi, kuna vipindi vya kufanya utafiti. Kwa tunapokuwa wanafunzi wa Yesu ni vizuri kufanya utafiti wa imani wa kile tunachokiamini. Sasa tunaposema Yesu atarudi, je, atarudi mchana au atarudi usiku? Kwa nini wanatheolojia hili swali wanapenda kujiuliza? Amen. Kwa nini wanapenda kujiuliza? Kwa sababu maandiko yameandika maandiko ambayo yanafanana na muda au majira ambayo Yesu atakuja. Steve, uko tayari? Fungua Luka 17:34 mpaka 36. Injili ya Luka sura ya 17 mstari ule wa 34 mpaka mstari wa 36. Naomba tutakuwa tunawasiliana unaposoma.
Neno la Mungu linasema, nawaambia,
Huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi wake, anasema nawaambia.
usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja.
Basi. Huyu nani alikuwa anaongea?
Yesu.
Nani alikuwa anaongea? Kwa hiyo ameshatupatia majibu, weka. Ameshatupatia majibu. Amesema usiku wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Sasa kuna haja ya kuendelea, si Yesu ametujibu? Kwa hiyo Yesu atarudi usiku. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Si amesema yeye mwenyewe wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Ngoja niwaambie wapendwa, Biblia inasema andiko linaua, bali roho anahuisha. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaanzisha doctrine hii na akawaaminisha kabisa Wakristo kwamba Yesu anarudi usiku. Amen. Kwa hiyo ukijenga hoja hapo, na ni mstari umesema kwamba wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Lakini hebu tuendelee. Endelea.
Mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Ataachwa.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja.
Watakuwa kisaga pamoja. Anaanza kutuchanganya huyu Yesu. Huyu Yesu anachanganya. Mara amesema wawili watakuwa wamelala. Sasa wanalala mchana, si ni usiku? Amen. Lakini anarudi anasema wanawake wawili watakuwa pamoja wakisaga. Tunasaga usiku. Wanaosaga usiku ni wawangaji. Ila sisi ambao tunafanya kazi mchana, si ndio? Wanasema wanawake wawili watakuwa pamoja wakisaga, mmoja atatwaliwa, manake aliyeokoka atatwaliwa, na yule asiyeokoka atafanyaje? Ataachwa. Tuendelee tena.
Watu wawili watakuwa shambani.
Oh. Sasa kwa sababu yamekuwa mawili, ina maana Yesu atakuja mchana, si ndio? Eh? Si wanasema wengi wape? Sasa hiyo kanuni kwenye neno la Mungu haina mashiko, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Anasema wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Bwana tusaidie sana. Sasa unaweza kukaa. Yesu ana mantiki ipi katika andiko hili? Bwana Yesu asifiwe.
Tukirudi kwenye jiografia tunagundua kwamba Yesu ni mwanajiografia mahiri aliyebobea katika sayansi ya jiografia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanasayansi katika jiografia, amebobea. Yeye ndiye anayejua majira yote. Na bahati nzuri Biblia inatuambia vitu vyote vilifanyika katika yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Huyo ni Yohana sura ya kwanza pale mstari, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Anasema vitu vyote vilifanyika katika yeye na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo tunapozungumzia majira, tunapozungumzia nyakati, maana yake mwanzilishi wa majira ni Yesu Kristo. Na huyo ndiye aliyejiita kwamba yeye ndiye mwanzo na mwisho. Unajua watu wanapoambiwa Yesu ni mwanzo na mwisho, wanafikiri Yesu ana mwanzo, alafu wanafikiri tena Yesu ana mwisho. Hapana, alikuwa na maana yeye ni wa milele, si ndio? Lakini yeye ndiye mwanzilishi wa vitu vyote na ndiye mmaliziaji wa vitu vyote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uumbaji wote uko katika mikono ya Kristo, uko katika mikono ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anaposema wawili watakuwa wamelala, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa, anajua kwamba kwa mfano leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 1, si ndio? Leo ni tarehe 1. Ikiwa Tanzania ni saa 10 jioni, Marekani wao wanakuwa saa 11 alfajiri kuamkia tarehe 1. Kwa Marekani mpaka sasa hivi sisi tuko tarehe 1, Marekani bado wako tarehe 30 mwezi wa 11. Amen. Lakini ukienda mashariki ya mbali, kwa mfano nchi ya New Zealand, ikiwa ni saa 10 Tanzania, wao wanakuwa saa 7 usiku tarehe 2. Kwa hiyo wao masaa yao yameenda mbele kuliko sisi, na sisi masaa yetu yamekwenda mbele kuliko Amerika. Kwa hiyo anaposema anajua kwamba akija mchana Tanzania, Marekani watakuwa wamelala usingizi. Akija usiku Amerika, maanake Tanzania tutakuwa kwenye shughuli zetu. Ndio maana anasema wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Sasa mimi sina maombi kwa huyo atakayeachwa, ama simtaki mtu ambaye atakayeachwa. Mimi namtaka yule ambaye atatwaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio kusudi la kujifunza mafundisho ya matukio siku za mwisho. Kwa hiyo umewahi kuangalia matukio ya kupokea mwaka? Sisi wakati tunaupokea mwaka, wakati huo kule New Zealand wao wanakuwa wameshauchoka kabisa, wameshaupokea, wameshakula pilau, wameshasherekea, wameshapasti yale manini zile wanazorusha nini zinaitwa mabaruti wamesha. Sisi tunakuwa nyuma yao, na sisi tunaposherekea Marekani wao wanakuwa bado. Wanapoanza kusherekea wanaanza kuona Waafrika wamerusha mabaruni tayari, wameshasherekea. Kwa nini? Kwa sababu dunia imeumbwa katika majira tofauti tofauti. Sasa unaweza kushangaa hapo tu Burundi, sisi saa 5, wao saa 6. No, wao wako nyuma. Wao wanakuwa nyuma. Sisi saa 6, wao saa 5. Bwana asifiwe sana. Hapo tu nchi jirani. Amen. Kwa unaweza kuona kwamba Yesu alitaka kuweka tahadhari. Na katika ule mstari wa Yakobo tuliosoma ya kwamba nanyi vumilieni huku mkithibitisha mioyo yenu, kwa kuwa kuja kwake Bwana kuna karibia. Bwana asifiwe sana. Sasa usiji